Si ndio maana waziri wetu kuitafutia Yanga heshima, ashaiona Yanga imechoka. Yaani ukiona kauli kama hizi za viongozi kama mawaziri na wanajihusisha na klabu ya Yanga, Yanga imechoka, sasa inaelekea kwenda kuadabishwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa wanafikia tu wanaanza kuongeongea mapema ili baadaye sasa
Yaani kuchoka vipi? Ukizungumza kuchoka unakuwa unamaanisha nini Jabiri? Kwa sababu katika miongoni mwa vitu ambavyo vilileta utata dabi iliyokwisha na waliokuwa kifua mbele kuzungumza ilikuwa ni mashabiki wa Simba wakimzungumza Ramadhani Kayoko.
yeah.
Sasa kwa nini unasema Yanga imechoka wakati wote
Kwa sababu anaonekana kabisa kwamba akiingia katika nyanja ya uchambuzi unaweza kumtoa ukasema sio mtu wa mpira. Sasa wachambuzi ili wasijapalia makaa, watu wacheshi washabiki ambao tuna uweledi, tunajua kuishi naye Mwigulu Nchemba, kwa sababu tunamuona sasa ameshaanza kubagua na ameshatolea mfano kitu ambacho kishatokea kwenye timu fulani. Kwa nini asitolee mfano vyote viwili? Baada ya Yanga kucheza na nani? Na Singida Big Star, kumweka Rashid Juma namba 2, angelizungumzia kwamba VAR ije, lakini leo anazungumzia habari ya Namungo.
Au goli la mkono lile.
Asa VAR na kumpanga mchezaji kunahusiana na nini
Sasa
Yani
Jabiri?
ya kwa sababu nisikilize vizuri, kusoma na kuandika unaruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa.
wewe kumuelewa wewe. Ngoja ngoja.
Katiba ya Simba 2018 ya marekebisho inasema lazima uwe na degree ndio uongoze klabu.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yani tunavyo anasema.
Elimu ndogo form 4.
Kwa hiyo waziri kama huyu anapokea kama sisi tunajua anaelekeza, lakini sasa anachoelekeza kuna pale mbele kuna wachezaji watatu wamechoka sana wa Yanga. Ukija kumchukua mzee Chama, mzee Pacome, umeelewa? Ukirudi nyuma kuna mzee Diarra sasa hivi ukimpigia mpira na uachia unakuja unafunga mwenyewe. Kwa hiyo hii dabi ni ya Simba safari hii. Yanga anachukua chuma zake mbili, na mimi nishawaambia paka toka kijiweni kwangu. Mimi mwenyekiti wenu wa kudumu. Kama Yanga atapata ushindi kesho kutwa, mimi najiuzuru katika nafasi yangu ya mwenyekiti wa kudumu.
Yaani kama nitapata ushindi.
Karume. Ya.
Na nani Jabiri, umezungumza kuhusiana na Yanga wazee, lakini ndo wanaongoza katika ufungaji wa mabao pale kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Nimewaambia kabisa. Sikatai hilo.
Haya.
Wanaongoza vizuri tu. Angalia mabao ya aina gani.
Ngoja kwanza.
Alafu pili, tayari sisi kama Simba Sports, ukishaona mtu anatafuta VAR baada ya siku mbili, huyo mtu tayari timu yake haiamini. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema VAR ambayo inatafutwa ni Yanga ndio analazimisha VAR iwepo, kwa sababu anajua watu alivyochoka Chama sasa hivi ukimchanganyisha na Chazi ya Ua, ukimweka Chama na mchezaji mwingine wa Simba maana yake upati maana. Kwa hiyo pale pale nishajua kwamba Yanga wamechoka, kuanzia viongozi wa Yanga, washabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, mpaka wachezaji wa Yanga wamechoka kwenye pitch. Tarehe 8 wanachukua goli zisizopungua 3.
Wastara.
Tarehe 8 goli zisizopungua 3 ndio.
Wastara, Wastara. Huyu mimi waziri nimemuelewa mheshimiwa. Yaani mheshimiwa alichokizungumza VAR, kuna watu wataka wasaidie.
Mheshimiwa.
Yaani ukiangalia timu ambayo sasa hivi inaongoza kwa kuchoma. Yaani kwa kuchoma. Ndugu zangu wanajua nikizungumzia kuchoma wanaelewa. Hapo kuna Shemauni Fondo, hapa tushasikia na nani anaanza nani Chasambi. Kwa hiyo sisi hatutaki baadaye kuja kutuambia familia. Shemaloni Fondo hatujai kumsajili Yanga wala Chasambi. Kwa hiyo waziri alichokizungumzia anataka VAR hiyo nyoka, kwa sababu kuna watu watakuja kuchoma ndani ya box ya penalty, alafu watu waweke penalty waseme refa ni upande wa Yanga. Bwana tunamjua na ana kadi, wana tabia kusema tuna kadi, ana kadi wa mwanachama, si namba yake tunaijua. Sasa yule waziri anaweka wazi kwa sababu yule ni kiongozi wa nchi, anataka kuwa baada ya dabi likiisha watu wawe na amani na utulivu. Kwa hiyo mimi nimemuelewa. Hawa wasizungumze kuleta siasa. Unajua anatoka kwenye mpira anaenda kwenye siasa. Mara waziri alizungumza hivi, mara alienda hivi. Ya hiyo sio kweli. Huo ni uoga.
Jefu.
Sasa ngoja basi, huo ni uoga.
Kuna kitu hujakielewa kidogo.
Tuli taratibu, ngoja.
Tukuweke sawa.
Ngoja utaniweka sawa.
Umetuelewa vibaya.
Sawa, sawa, nishaelewa.
Usituingize huko. Ngoja tukuweke sawa. Tunakurekebisha kwanza.
Nishaelewa.
Sisi hatujampinga waziri kuweka VAR.
Zile.
Tusikilize.
Yeah.
Wala hatujasema kwamba kitu kibaya.
Na mimi sijasema kwamba mnampinga.
Sisi tunachokizungumza, sisi tunachomaanisha kitu kimoja.
Ila mimi ninachokizungumzia, ngoja ninachozungumzia, huyo amezungumza kwamba waziri kazungumza hivyo kwa sababu anaweka tahadhari timu ya Yanga wamechoka.
Yaani hujamuelewa huyo.
Si umeelewa? Na mimi si ndo nakokuja.
Hivi kuna lengo nataka tuweke tuelewe.
Na mimi ndo nakokuja huko. Kwa na mimi ndo maana nataka nieleweshe niwaambieje.
Haya.
Naye waziri alichokizungumzia, naye kaona tena upande, na mimi ndo najibu sasa kwamba upande wa pili kuna watu wanachoma sana. Isije wakachoma ndani ya boksi, watu wakaweka tuta, mwisho wa siku ikaja mambo ya refa tunamjua haki hiyo haki. Anaochoma achome, watu waweke tuta, maisha yaendelee.
Sisi tunachokizungumza hiki sikiza tunachokizungumza sisi.
Sisi
Ndio.
Tunachomaanisha hivi. Tunamuunga mkono hiyo VAR yake. Lakini katika speech yake ya hiyo VAR ambayo kaiomba tukaishauri
Ya kwake ama ya
Ile tarehe 8.
ije. Ila sisi tunasema analyze kitaalamu sasa.
Yeah.
Tuna analyze maneno yake.
Yeah.
Yale maneno yake mifano aliyotoa katolea mfano upande mmoja ambao mfano yeye kama kwa choo chake waziri anasimama kati, kasema kuna mechi watu walipewa penalti ngapi?
Moja. Ya. Ya.
3. Sikatamka maneno yake. Hakusikia kama kuna mechi watu wamefunga goli la mkono. Au mjaona kama Baka alifunga goli la mkono KMC?
Na okay?
Si ndio?
Tumeona.
Kwa hiyo alitakiwa asimame pande zote mbili. Sisi tunachoongea sisi hapa hatupingi anachokisema, lakini kwenye speech zake asimame kati, asionyeshe upande upi.
Mbili. Umeona digrii hiyo sasa? Jezi ya Ulaya, jezi ya ligi.
Umeona? Degree PhD. Sisi hapa tuna factorize.
Umeona bala? Sasa waambie wao waje hivyo.
Okay.
Siku yake wakija, washabiki wa Yanga waje hivi kama tulivyo sisi.
Waje hivyo.
Jezi ya Ulaya, jezi Unasikia?
Jeff Master amekuja na jezi hii Green Warriors.
Jezi ambayo ananunua.
Oa nini? Nini?
Ama amekuzungumza hapa.
Jezi. Yaani jezi wa sasa mimi sio limbukeni. Hapa si ndio mwisho wao kuvaa jezi hawa. Yaani mtu wa uoga anajulikana. Jezi wanavaa mapema, wanajua kinachoweza kutokea ni nini. Kwa naomba kwambia, yani wanachokifanya hawa, sisi huko tushapita wastara. Sawa bwana. Sisi huko wanachokifanya hawa sisi tushapita. Kwa hiyo wasubiri, ila kuna siku wao ndio watakuja sasa baadaye kuanza kuwauliza wao Mandala, mbona leo jezi ana jezi? Ah, bwana unajua 1 2 3.
Dada Wasta, muulize hivi, umeona jezi?
Kwa hiyo sisi tushazoea kuvaa jezi. Au vipi bwana?
Hii inatumika ligi kuu, hii inatumika shirikisho.
Ya.
Waulize wa jezi zao klabu bingwa wanafanyia nini?
Wanatumia wapi?
Ile ya klabu bingwa.
Klabu bingwa kivipi?
Ile jezi yenu mnaotengeneza klabu bingwa.
Sisi ya shirikisho. Hiyo shirikisho.
Sawa, sawa, mimi na mashindano yapo.
Sasa shirikisho.
Nipo robo finali. Ile ya klabu bingwa nyinyi mnafanyia nini?
Makombe ya sasa la kanuni hilo.
Ile ya klabu bingwa nyinyi mnafanyia nini?
Kombe la kanuni hilo.
Mnavalia wapi?
Kombe la kanuni. Sasa mimi nitavaa jezi ya shirikisho naipeleka wapi?
Kwenye kitchen party.
Klabu bingwa ndio inabidi nivae jezi ya klabu bingwa.
Jezi ya klabu bingwa mnavalia wapi?
Hasa ndio maana nakwambiaje, mpira wa tarehe 8.
Ndio?
Angalia mpira wa tarehe 8 ndio ndakutana shirikisho na klabu bingwa.
Ndio?
Sawa, kweli sisi tupo shirikisho.
Tumeelewa? Inaenda shirikisho na klabu bingwa. Sasa hiyo intensity ndio itakuja kujua kwamba klabu bingwa ni klabu bingwa, shirikisho ni shirikisho.
Wewe upo klabu bingwa?
Kwa sababu si ndo nimetoka sasa, ndo itakuja kujua ngoja timu ambayo imetoka, ngoja timu iliyotoka klabu bingwa kwenye makundi ndio ninakutana na shirikisho.
Wewe haupo, jezi hiyo unavaa wapi?
Sasa kifupi chake, yani hii mechi yangu mimi ni nusu ya klabu bingwa na maana kukupiga wewe wa shirikisho.
Sisi Kafu ametuuliza. Kafu sisi jana tumeulizwa na Kafu.
Okay.
Simba nyinyi mpa high level. Tunapongelea high level kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ndio high level. Low level kuanzia 11 mpaka chini. Kwa hiyo katika vilabu vya Afrika Simba sisi tupo 6, kwa hiyo tupo katika vilabu vya high level. Yanga ipo low level. Kwa hiyo tarehe 8 inaenda kukutana na high level na low level. Na hii tunatoa onyo kwa wachambuzi wote wanaosema Simba ni underdog. Ukimkuta mchambuzi anasema Simba ni underdog kwa Yanga, anatakiwa apigwe pingo akahojiwe kwa sababu anaizalilisha taifa.
Haya, Wakanda atakuja hapa kutuambia kati ya Simba na Yanga nani anakwenda kama underdog, nani anakwenda kama mbabe kuelekea katika mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2025. Hii ni Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Mwasikia hapo mashabiki wakiweza kukabiliana juu kuhusiana na kauli ya Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, kuhusiana na matumizi ya teknolojia ya video assistance referee katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ya Dr. Mwigulu Lameck Nchemba? Tuandikie kupitia kule live YouTube East Africa Radio, lakini pia kupitia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na X. Kote tunapatikana kwa akaunti mama East Africa Radio. Kwenye handle binafsi unaweza ukanipata kwa Wastara 24 na ukaandika. Lakini